Mwokozi ni mawazo.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu ambao mnatufuatia katika Morning Light. Asubuhi ya leo tena ni siku ambayo Mungu ametujalia na ametupa neema tena kuiona, na tuna hakika kwamba ni mapenzi ya Mungu kututembelea kwa kiwango kingine na hata kutubariki pia. Ninaomba leo nisome katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 unaosema: E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kitu ambacho mimi nimekiita jihadhari usisahau. Jihadhari usisahau au usisahau. Kuna mambo ambayo Mungu anatufanyia, amekuwa akitufanyia, anaendelea kutufanyia, na tunajua amewafanyia familia zetu, amefanyia huduma zetu, amefanyia maisha yetu katika namna nyingi za tofauti, lakini mara nyingi kusahau kumekuwa kwingi kumshukuru na kumsifu kwa ajili ya hayo aliyokwisha kuyafanya. Si mara nyingi, na hata hivi ninavyozungumza, ninayo hakika kuna watu ninazungumza nao ambao sasa hivi wako katika hali ya kumlaumu Mungu kwa sababu ya yale ambayo hajafanya, na hawakumbuki kabisa wala haiko ndani mwao kumsifu kwa sababu ya yale aliyokwisha kufanya. Hawana shukurani wanazozitoa sasa kwa ajili ya yale aliyokwisha kufanya, kwa sababu yako yale ambayo hajafanya, na wanadhani hayo wanahitaji zaidi, na kwa sababu hiyo wanaongelea yale ambayo hajafanya. Wengine wanaelekea wakate tamaa kwa sababu ya yale ambayo hajafanya. Wengine wanataka hata wamwache kwa sababu ya yale ambayo hajafanya. Wengine wanataka wasiendelee tena kumwomba kwa sababu ya yale ambayo hajafanya. Wengine wasiendelee hata kumtumikia tena kwa sababu ya yale ambayo hajafanya. Wengine upendo wao kwa Mungu umepungua sana kwa sababu ya yale ambayo hajafanya. Wengine ibada zao kwa Mungu zimepungua sana, kama sio kuachwa kabisa, kwa sababu ya yale ambayo hajafanya. Leo nikiwa sipuuzi yale ambayo hajafanya, na una mahitaji nayo, na unajua mengine ni mahitaji kama unaona yana udharura fulani na unyeti fulani, lakini nataka bila kupuuza hayo nikurudishe kukumbuka, kutokusahau, nikurudishe katika hali ya kutokusahau mambo aliyofanya, mambo makubwa aliyofanya. Unafahamu kabisa nyakati ambazo alikunusuru na mauti, unakumbuka. Kama si mauti ya ugonjwa, basi ya ajali au hatari nyingine yoyote ambayo kama Mungu asingekinga, wewe mwenyewe unajua usingekuwa unaishi, ungekuwa hauko hai kabisa. Sasa pamoja na shida ulionayo, usisahau. Nataka usisahau wakati alipokusaidia ukiwa unahitaji mtoto na hukuwa naye, au ulikuwa naye lakini katika namna moja au nyingine adui alitaka kumchukua mtoto, alitaka kupoteza uhai wa mtoto, ama wakati wa kujifungua au wakati mwingine wa maisha. Unakumbuka jinsi ambavyo Mungu alikutetea akamhifadhi hai mtoto wako. Kwa hiyo pamoja na shida ulionayo inayotaka kukatisha tamaa kwa Mungu, usisahau hiyo siku. Jihadhari hiyo, usisahau. Sije ukasahau hiyo siku kwamba pamoja na hayo mengine, lakini unamwona mtoto wako yuko na yuko hai na mko pamoja. Usisahau hilo.
Usisahau siku ndoa yako ilinusurika kuvunjika, na kwa kweli ilikuwa inavunjika. Kama sio Bwana aliingilia kati, nina hakika na wewe una hakika usingekuwa na hiyo ndoa, lakini Bwana alikusaidia kwa namna unayoikumbuka. Leo ndoa yako inaendelea, pamoja na shida ulionayo, pamoja na tatizo la leo ulionalo. Jihadhari usije ukasahau na hilo. Hilo jambo usilisahau, usisahau hicho kitu. Kumbuka jinsi Mungu alivyokuponya na namna alivyokutetea waovu walipokuwa wamekuzingira, wengine wakitumia uchawi, na wewe ukwenda kwa mganga wala ukufanya uchawi wowote. Saa ingine haukufanya hata maombi yaliyokuwa yanatosha kushindana na ukubwa wa nguvu na vita iliyokuwa inakuzingira. Lakini hata hivyo neema ya Mungu ilikuvusha hali hiyo na uko salama. Kwa pamoja na kwamba una changamoto hiyo leo, jihadhari usije ukasahau na hilo. Hilo nalo ni kufanye umuhimidi Bwana. Usiache kumuhimidi Bwana kwa sababu ya hilo, kwa sababu hilo nalo Mungu alilifanya. Bwana alilifanya, ni muda mrefu umepita kiasi kwamba shida ya leo inakusahaulisha kwamba hilo liliwahi kufanyika. Bwana alilifanya, usije ukalisahau. Mwandishi wa Zaburi anaikumbusha nafsi yake isije ikasahau, kwa sababu nafsi zinasahau, zinaacha kumwabudu Bwana. Nafsi zinajali mambo ya leo, zinasahau ya siku zilizopita, mema ya Bwana ya miaka iliyotangulia. Nafsi zikiwa na shida leo zinaweza kufanya jambo lolote, hata kujiua mtu anaweza, kwa sababu nafsi ina jambo ilikuwa inataka leo, halafu haijalipata, inasahau mema mengi ya Bwana yaliwahi kutokea. Nafsi zina tabia ya kufuta mambo yaliyotokea mema wakati zinapokuwa na mabaya yamekutana nazo leo. Nafsi zikikutana mabaya leo zinafuta mema yaliyotangulia. Ndio maana hata katika ubinadamu wa kawaida kuna watu wamejitenga na watu kwa sababu wamefanya jambo halikuwaridhisha, halafu wakasahau mema mengi waliowahi kuwafanyia, wakasahau namna nyingi ambayo waliwahi kuwasaidia au kuwategemeza katika namna nyingi mbalimbali. Wanasahau namna nyingi ambayo watu ambao unawalaumu leo kwa sababu wamekosea jambo moja, unasahau kwamba kuna nyakati nyingi walifanyika baraka kwenye maisha yako. Ni kwa sababu nafsi zina tabia ya kusahau. Kosa moja kwenye nafsi linafuta mema 1000. Ndio tabia ya nafsi. Nafsi zina shida ya kufuta. Zikikutana tukio moja leo, zinafuta yote yaliyotangulia. Zinahesabu moja la leo, zinasahau mema mengi yaliyowahi kuwepo. Kwa ndio maana mwandishi wa Zaburi akaona ni muhimu sana aikumbushe nafsi yake, hata kama kungekuwa na shida gani, nafsi yake isisahau ya kwamba iliwahi kutendewa fadhili nyingi kwa muda wote. Akaiambia, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usije ukasahau fadhili zake zote. Usisahau kwamba ulikuwa mwenye dhambi na ungekufa dhambini, lakini alikusamehe maovu yako yote. Na usisahau kwa sababu ya maovu hayo ungekuwa umeshakufa, lakini akakuponya magonjwa yako yote. Kuna magonjwa mengine ni matokeo ya dhambi. Mlevi anakunywa pombe, baadaye anaanza kuugua maini, mapafu, nini.
figo kwa sababu ya sumu nyingi ya pombe ndani ya mwili wake. Anavuta sigara nyingi, baadaye anaanza kupata saratani ya mapafu. Anafanya zinaa nyingi, baadaye anaanza kupata magonjwa katika mfumo wake wa kizazi. Magonjwa mengine yanazaliwa na dhambi, japokuwa si magonjwa yote yanayozaliwa na dhambi, lakini yako magonjwa tu na si machache ambayo ni matokeo ya dhambi, kwa maana kwamba mtu huyu asingeishi dhambini, akazoelea dhambi, asingeugua magonjwa hayo. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu hata hayo pia, kuna nyakati uliugua magonjwa ya dhambi, ukatubu dhambi, ukaokoka na Yesu akakusamehe, na baadaye kwa rehema zake hata magonjwa ya dhambi pia nayo pia akakuponya. Na watu wamepona virusi vya ukimwi, si walivyoambukizwa kwa bahati mbaya na watu wengine waliokuwa wagonjwa, ni virusi walivyoambukizwa wakiwa kwenye zinaa, dhambi. Hata hivyo wakamgeukia Bwana, akawaponya dhambi, akawaponya pia na virusi. Wapo na Yesu amewaponya. Sasa akipata shida leo, unakuta mtu kama huyu naye amemkasirikia Mungu, anasema siabudu tena, anasema sitoi zaka tena, sijapata baraka, nimetoa sadaka mara nyingi na bado fedha sipati. Anaanza naye kuzira, anasahau angekuwa amekufa kama Bwana asingemsamehe na akamponya magonjwa yake yote. Jina la Yesu libarikiwe. Anasahau hata hiyo fedha anayokataa kutoa sadaka na zaka asingekuwa naipata, maana ama angekuwa mgonjwa mahututi au angekuwa amekufa, hiyo fedha asingekuwa nayo kabisa. Mungu wetu atusaidie kuzikumbusha nafsi zetu kama mwandishi wa Zaburi, kuzikumbusha kutosahau. Kumbusha asubuhi ya leo, hata kama ulitaka kukata tamaa, kumbusha nafsi yako kutokusahau fadhili zake zote, uponyaji wake wote, jinsi ambavyo alikomboa uhai wako na kaburi, akautia taji, akakutia taji ya fadhili na rehema. Mungu akubariki asubuhi ya leo. Ni Mchungaji Eliabu Sentozi. Baba Mwenyezi, asante. Kuna watu umewatia hekima tena, kuna watu umewatia ufahamu, kuna watu umewapa kujua na kuelewa, kuna watu umewarejeza tena nafsi zao. Na mimi naomba nikushukuru kwa ajili ya haya, na neema yako endelee kuwa pamoja na kila moja, kutokukusahau hata angepita wapi, asije akasahau. Mkumbushe hili kila moja katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia